Na mtazamaji, karibu ni kupashe yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Naam, tukianza tuanze na hili ambapo Rais William Ruto ametetea hatua yake ya kushirikisha baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa upinzani kwenye uteuzi wake wa baraza lake jipya la mawaziri, akisema ilikuwa mwafaka kwa manufaa ya umoja wa taifa na kusaidiana kutatua matatizo yanayowakumba Wakenya kwa jumla. Alizungumza alipozuru kaunti ya Tharaka Nithi alikozindua miradi kadhaa ya maendeleo akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua. Clement Masombo anaarifu.
How are you? Waziri, how are you?
Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuteua baraza lake la mawaziri, amejitokeza kutetea hatua yake ya kushirikisha wanasiasa wa upinzani kwenye uteuzi huo, akisema ni njia moja ya kuunganisha taifa kuhakikisha kila Mkenya ameridhika na utendakazi wa serikali. Baadhi ya walioteuliwa ni magavana wa zamani Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho, kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi.
Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele.
Akizungumza kaunti ya Tharaka Nithi siku ya Alhamisi, rais alisisitiza umuhimu wa kuungana na kuwa na mustakabali kama taifa, hasa wakati huu ambao Kenya imeshuhudia machafuko kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z.
Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine, nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda.
Rais vilevile alimmiminia sifa waziri mteule Kithure Kindiki, akimpongeza kwa kazi safi aliyofanya kwenye wizara ya usalama kabla ya kuvunjwa kwa baraza la mawaziri la hapo awali.
Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama.
Na kwa hivyo ukija hapa kwa mambo ya maendeleo, you are in the right place at the right time, serving the right people for the right reason. Si rais aendelee kutusaidia? Na vile sisi mlitushikilia mkono, pia rais amerudisha mkono kwa huyu Profesa Kindiki. Si amefanya mzuri? Si amefanya mzuri?
Rais Ruto alikuwa kaunti ya Tharaka Nithi kwa uzinduzi na kufungua miradi kadhaa ya maendeleo alikoandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki pamoja na viongozi wengine. Clement Masombo, KTN News.
Na kwingineko, viongozi wa kidini katika eneo la Kajiado Mashariki wameelezea kutoridhika kwao.